Mimi naitwa Binti Hamisi Mohamed. Wengi wapenda kutumia jina langu la nyumbani wanaita Kadide.
Kadide, eh?
Naam, na
Na jina Kadide lilitoka wapi?
Okay, ni la familia. Somo yangu ambaye ilikuwa bibi yangu alikuwa na jina hilo. Na mimi nalipenda japokuwa jina lenyewe liko tofauti na ninavyoonekana. Lakini kiukweli dhulma za kijinsia zipo.
Huku baharini sio?
Zipo. Na dhulma watu wameweka katika akili zao kuwa dhulma ni kwa jinsia ya kike, lakini ukweli hasa dhulma ni kwa jinsia zote mbili, iwe ya kike iwe ya kiume. Na kuna dhulma tofauti tofauti. Kuna dhulma ya mtu anakutomasa, kwa lugha nyepesi mtu anakugusagusa. Ile pia ni dhulma, japokuwa watu hawaioni ni dhulma kwa sababu ya jinsi tunavyojiweka saizi, watu wanaona ni kama ni kawaida. Lakini kiukweli hasa wewe kama mzazi unapoamua ni siku za sikukuu, umeamua uje holiday na watoto wako katika fuo za bahari, chukua tahadhari, mlinde yule kijana wako wa kike, yule kijana wako wa kiume. Kuna wengi ambao wana take advantage, mtu amezama katika bahari ili mwenyewe aogelee, ajifurahishe, apate kuona na yeye pwani inakaaje ama pwani ikoje, na je ukiingia baharini huwa ni vipi. Lakini kuna watu ambao pia huchukulia nafasi na kwambia hebu nikusaidie kuogelea. Katika ile nafasi ya kuambua ngoja nikusaidie kuogelea, we hujui kwa jinsi ulivyovaa. Manake ningesema naingia baharini kuogelea, sitaingia na dera.
Naam.
Lazima nitakuwa ninapunguza punguza nguo ili niweze kuingia. Na katika ile hali ile kuna mwingine yuweza tumia hiyo nafasi. Kwa hivyo sisi kama wazazi tuwe mstari wa mbele kuhakikisha hata tunapokwenda kujivinjari bado usalama wa watoto wetu, sisi wenyewe na wale tunaokwenda nao katika kujivinjari, tupo katika mikono salama.
Naam, hutokea hapa hapa baharini ama huwa ni vipi?
Sijapata tu ile kiufasaha, manake swala la kijinsia kama hilo watu huona aibu sana kulizungumzia wazi kwa wazi, hususan huku kwetu pwani watu wanaona aibu kujitokeza na kulizungumzia kuwa mtoto fulani amedhulumiwa ama imekuwa hivi, watu wanaona aibu sana.
Kina nani wanadhulumu hao watu? Pengine ni wakora ama ni vijana ambao wanakaa baharini?
Nikisema ni vijana ambao wanakaa baharini nitakuwa nimewaharibia hadhi ama nitakuwa nimewavunjia heshima yao. Kiufasaha, wengine tu ni watu ambao wajua dhulma kwanza haitwendi na mtu ambaye ni wa mbali. Dhulma nyingi ni za watu ambao wanajuana za karibu. Sasa watu wengi huwa wachukua hiyo fursa kuchukua ile nafasi, ama amechukua watoto nyumbani, amewaomba vizuri, wacha mimi nichukue hawa watoto, si wachukue wale. Amewachukua watoto, amesema acha niende nao nikawatembeze. Kumbe yeye nia yake si kwenda tu kuwatembeza, bali ni kuchukua nafasi yeye kupata kutenda yale maovu yake. Unajua mtu muovu hajabandikwa chapa katika uso wake kuwa huyu ni muovu. Hivyo basi wengi huchukua nafasi, lakini nalosema, nalosisitiza, mimi kama mzazi, mimi kama mama, mimi kama mwanajamii, tuchukue tahadhari kama wazazi, tulinde watoto wetu wanapokwenda katika fuo za bahari. Fuo za bahari zimewekwa kujivinjari, wala sio kutenda uovu.
Nasikia kwamba fuo hizi za bahari pia ni mambo hufanyika papa hapa wakati wa sikukuu ama ni wakati mwingine wowote?
Sio sikukuu peke yake. Unajua mwenye kutenda ubaya huwa hachagui muda. Mwenye kutenda ubaya hachagui muda.
Hachagui muda.
Kwa hivyo kama mtu ametia nia yake ya kutenda ubaya, hatangoja sikukuu, wakati wowote. Kuna watoto huwa tunasikia wamepachukua ujauzito. Huwa sio wakati wa sikukuu peke yake ama siku ambazo ni za sherehe. Ile huwa inatokea. Kwa hivyo dhulma haina muda. Isipokuwa la msingi ni kuchukua tahadhari kama mzazi na chukua jukumu la kulinda mtoto wako. Mazuri tena ya kuvutia, si unaona? Waweza pia ukapanda hizi speedboat ukapelekwa kama ile unayoiona kule. Mimi mwenyewe nishatoka na hiyo speedboat ndio nimerudi katika fuo. Kwa hivyo watu wao wapendelee kuja kuangalia mandhari yetu.
Naam.
Tukuze utalii wa ndani kwa ndani.
Naam, watazamaji, huyu ni Hadija na ni mmoja wa wale ambao ni wakazi wa pwani.
Na anadai ya kwamba jambo hili hufanyika na bado kama ni baya linafanyika, kuna mazuri pia kupelekwa na boti na kufurahia mandhari mazima ya bahari humu nchini. Kwa hivyo usisite unapoona lolote mbaya linaendelea uweze na kusihi subscribe katika Rangile TV, na kusihi subscribe tafadhali, ili uweze kutupatia motisha zaidi kuendelea kuwaletea videos kadha wa kadha kutoka maeneo mbalimbali.
Salama, hao hawajui mtu yoyote wa pikipiki. Sema ni yule kijana mwenye huwa kupabaka.
Leo tumeamua kuonesha kuhusu Bahari Hindi ama huko pwani Mombasa, na kama unavyoona nyuma yangu kuna watu wengi, kuna mabichi boy wale ambao wanafanya kazi mbali mbali za kuongoza watalii na pengine kuwa entertain.
Manake waona kama utakuwa uko mbali, tafuta mtu na mapema ndio sasa sana tutafute mtu another na hao huwezi jua wana pesa wala hawana.
Na unapo subscribe pia unatupatia nguvu kuweza kuendelea kuwaletea video tofauti kutoka mahali mbalimbali tuweze kuwaburudisha na kadhalika.